A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, leo tutakumbushana kitu muhimu kabisa katika maisha yetu ya wanadamu. Ndugu yangu katika imani, usisahau wema ambao umetendewa na mwenzako, na sio kusahau wema tu huo, bali tafuta jinsi gani na namna ya kuulipa wema huo. Kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuambia, man sana ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yoyote atakaye kutendeni wema basi mpongezeni. Fa in lam tajidu fad'u lahu, ikiwa hamjapata namna yoyote ya kumpongezeni basi muombeeni dua. Na swala hili ama hadithi hii tunapata ushahidi mwingine katika Qur'an kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wafanyie wema wenzako kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokufanyia wema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusisahau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia wema sisi kwetu, na wema wake ni mwingi sana, la tuaddu wala tuhsa. Kwa hivyo na sisi natakiwa tuwafanyie wenzetu wema kwa kuishi nao vizuri na kusaidiana katika kila hali, ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.